Nje.
Karibu sana. Kwa majina kwanza.
Okay, kwa majina naitwa Dennis Likunda na mimi ndio mwanzilishi wa hili vuguvugu, e group ya basiani inoerangwa Lusnet. Lusnet in full stand for Luanda Sub-County Students Network.
Kabisa.
Okay, siku ya leo nimeshukuru sana, imekuwa ni siku mzuri na tumekuwa tukipanga hii meeting for the last one month. We were thinking a gap that sisi kama wanafunzi wa Luanda Sub-County, wanafunzi wa TVET, Polytechnic, University na colleges, kuna gap yenye tumekuwa tukiona. So mkutano kama huu huwa tunaufanya yearly basis to make sure that the unity for the comrades is advocated, their right is advocated, at the same time their welfare through the projects that we are planning to launch. Wow. Okay, changamoto number one in Luanda, typically Luanda, we are facing challenges. Challenge number one, unapata kuna hiyo challenge ya madawa za kulevya. Vijana wengi wako idle wakikuja holiday hata shuleni ya kukua idle. Number two ni unemployment. Unapata kijana amegraduate hawezi fikiria outside the box about how he can create employment ama venye anaweza jisaidia. Changamoto ya tatu, kumekuwa na gap kati ya viongozi wetu na wanafunzi. Mwanafunzi ana feel that huyu Dick Mahungu, huyu kiongozi, ule kiongozi, ule kiongozi siwezi kumfikia. Lakini tukifanya vuguvugu kama hili, unapata wanafunzi wanapata a very nice platform yenye wanaweza zungumza na viongozi wao moja kwa moja, na pia huu mkutano una keep yule unity ya vijana katika Luanda Sub County. Asante sana kwa swali hili. Hili Luanda Sub County Student Network, mimi kama founder wake, hii ni kitu ambacho kitasaidia zaidi. Ni kitu ambacho hata nikiwa 100 years it will be still standing. Kwa sababu number one, we have long term projects that to make aside to make sure that we have a lot of income to sustain ourselves, to make sure that our project are going. Number one, tumesema tunafungua fingernail, tunaanza fish farming. Already tuko na pond hapo Wemilabi, na through this event some people wenye wamekuwa hapa kama Mheshimiwa Dick Maungu, Honorable Osotsi, Honorable Trofena, Honorable Chanzu wameweza kutusaidia. We have something in our kitty. So we are going to implement the project on fish farming. Ikishashika we have income to sustain ourselves. So hii ni kitu ambacho kinaenda kudumu zaidi ya miaka zaidi zaidi. Furaha yangu ni kuona kuwa ninapo hand over hii leadership early next year ama next year, ni kuona kuwa hiki kitu kinaendelea zaidi na zaidi na zaidi. Qualification number one, anafaa kuwa ni mwanafunzi kutoka Luanda Sub-County within the five wards within Luanda Sub-County. Akuwe ni mwanafunzi mwenye amemaliza form 4, ako polytechnic, ako TVET, ako university, hata kama anamalizia, kwa sababu tunajua tuna face unemployment. So this is a platform kama hiyo fish farming yenye tunaanza huko, ile ofisi yenye tunapanga kufungua pale Wemilabi na partnership na Youth Epitome CBO ni project ambayo hata ukimaliza shule ukienda pale fish farming, ukienda kulisha samaki zetu inakupea kazi, hauwezi toka pale bure.
Kabisa.
Ndio.
Asante sana kwa wakati.
Kumera bananga Dennis Likunda na nise ndafoma sindu silangwa Looseness. Looseness ne group ya bana kurula Luanda sub county, mwana wa mara form 4, mwana ali polytechnic, mwana ali university no mwana ali college. Yes. Emiradi ola Lusnet kutema kufoma e group wenya esikundi sia vijana isisibe esikundi na sichilile khubao zaidi ya miaka 10. Wachaka last year esaino khwaba nende bank account, esaino mbu khwaba nende certificate, kutema khu apply chi grants so that nyala khukhonya khurun chi project chefwe. Number 2, khwenya khuchaka fish farming na khuli ne pond, khuli na abundu khunyala khuka chisuche chefwe Wemilabi ara. Number 3, khupanga khukhola sindu silangwa innovation hub for students in Luanda sub-county. Innovation hub ino icha khwala bana khwalaka information sikhunyola mang'ana ta sikila khubula internet. So innovation hub ila icha khukhonya mwana arula mudepo ila, mundu arura muibona indangu ila, mundu arula mumuli ila, abe anyala khwola khu innovation hub ila ame sina sichilila sikila ne bindu bidila nende ICT, na ICT singana khuloma isaino mbu isibala siticha digital. But to them viongozi wetu sisi wefwe khwabayanja na singana khwabayanja khwenya khuchilile khutiya nenywe. Ine youth group elicha Luanda khwenya khuchende nenywe echi project chino khwenya khuchende nenywe. Mwenya mwakha investa mwifwe, wakha investa mu youth group ino, uinveste mbana bosi bali mu Luanda sub county. Mang'ana ka bana khudifa khusukulu sikila 1,000, 2,000, 3,000, wakhanyola chi project chefwe, welfare kit yefwe icha khuba ikulu. Welfare kit yefwe yakhaba ikulu, ucha khunyola data. We have something, khuli nesindu khunyala khwekhonyela, khunyala khuranakho chi project. So viongozi befwe khwabayanja, khwenya khufome platform ino khunyala khuloma nenywe, khubabolele khwenya mukhonye sino sino sino, senator oversight khwenya khukhonye sino, Dick orula wefwe khukhonye sino, area MCA khuchende nenywe, so that at the end of the line khunyala khumeka Luanda sub county ebe place safe, ebe better sub county, na ebe abundu undi alayi, abundu wenye buli mundu wecha khwenya khubao.
Thank you so